Serikali itaendelea na zoezi la kuwafurusha watu wanaoishi katika msitu wa Mau. Haya ni kwa mujibu wa Waziri wa Mazingira Keriako Tobiko. Tangazo hili linajiri huku hali ya utulivu ikirejea katika eneo hilo, huku ikidaiwa swala tata la Mau ndilo lililokuwa chanzo cha mgogoro huo.
Awamu ya pili ya kuwafurusha wakazi kwenye msitu wa Mau itaendelea baada ya zoezi hilo kusitishwa kwa muda kufuatia makabiliano ya kijamii. Kulingana na waziri wa mazingira Keriako Tobiko, vyeti vyote vya kumiliki ardhi vilivyotolewa kinyume cha sheria vitatwaliwa na serikali na wakazi waliogeuza ardhi ya misitu kuwa makao kufurushwa. Hii ni baada ya zoezi la kuzifurusha jamii za wafugaji kwenye msitu huo kusitishwa kwa muda kufuatia makabiliano ya kijamii, huku jamii moja ikishikiliwa kuwa inalengwa kwenye zoezi hilo, nayo jamii nyingine ikiwataka wenzao kugura msitu huo ambao ni chemichemi kubwa ya maji katika ukanda huu wa Afrika.
I condemn in the strongest terms possible the violence that has been instigated in Narok and in Njoro. I condemned it fully. I ask myself this question. Why now? Why is the violence just taking place now?
Ni kauli iliyoungwa mkono na seneta wa Narok Ledama Olekina pamoja na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna.
Msimamo wa chama cha ODM ni kwamba ni lazima kila mtu aondolewe katika msitu wa Mau. Yule aliyekuwa wa kwanza kutangaza hilo alikuwa ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mwenyewe.
My dear brother Ole Tobiko, the days are moving very fast. It now behooves you to move even 10 times faster to evict every soul who is encroaching into our natural resource.
Naye mshirikishi wa usalama katika eneo la Bonde la Ufa Chimwanga Mwongo amewashauri walimu na wanafunzi kurejea shuleni baada ya shule kufungwa kufuatia mizozo ya kijamii, akiwahakikishia wakazi kuwa usalama utaimarishwa hasa katika maeneo ya Nkobeni na Olemekinyu ambayo yameshuhudia machafuko ya kijamii kwa ajili ya ardhi. Chimwaga pamoja na kamishna wa kaunti ya Narok George Natembeya wamezihimiza jamii za Kipsigis na Masai kuketi pamoja na kusitisha mizozo ya kijamii.
Na tumekubaliana wa MCA upande zote tutaketi, kama ni kutoa wazee upande zote tukae, county government itafacilitate, tuzungumuze, tuone issues yote ambayo inaleta shida, na mimi najua tukiketi hizo suluhisho tuko nazo mpaka tuone ya kwamba hii shida haijarudi katika sehemu hii.
Na kupeana uhakika kwamba hizo shule lazima zifunguliwe kufikia Jumatatu. Tunasema hivi kwamba Regional Commander hapa atahakikisha kwamba hizo shule nne zimesemekana ni nne ama tano? Tano. Kila shule tumekubaliana askari wanne watakuwa hapo kutoka asubuhi mpaka jioni, na kuanzia Jumatatu watoto warudi shule, wale candidates wasomee mtihani kama Wakenya pande yote.
Watu wawili walipoteza maisha huku wengine 13 wakiuguza majeraha baada ya kushambuliwa kwa mishale na panga mzozo huo ulipozuka, huku shughuli za masomo zikisitishwa. Kelvin Ogome, KUTV.